Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa 87.5 Lindi FM, ninakukaribisha sana kwenye kipindi kizuri, kipindi cha maombi na maombezi. Ninayo furaha kukuona umetenga muda wako kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kimekuwa ni baraka. Watu wengi wanazo shuhuda kwa kupitia kipindi hiki, Bwana ameonekania. Hata wewe kama ni mtazamaji wangu wa kwanza kutazama kipindi hiki, niwakishie mpaka mwisho wa kipindi, hakika utamwona Bwana katika mahitaji ulio nayo. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Victor Kamafa, namtumikia Mungu katika kanisa zuri, kanisa la EAGT, kanisa liloko manispaa ya Morogoro, sehemu moja inaitwa Rukobe, ndipo tunamtumikia Mungu, na kanisa lipo kwenye chuo cha Biblia, na Mungu amenipa neema, ni mwandishi wa vitabu. Niombe. Baba Mungu, nakushukuru mno, asante kwa siku nyingine ya baraka ambayo umenipa mimi pamoja na mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha maombi na maombezi. Wewe ni Mungu unayetuwazia mawazo yaliyo mema siku zote, kama ulivyosema katika neno lako. Asante kwa matendo makuu ambayo umeendelea kutenda katikati yetu na kwa msikilizaji huyu ambaye Bwana yupo sasa kwa ajili ya kipindi hiki. Baba, tunakualika sasa tunapoenda kuanza, uanze pamoja nasi, ukaonekane Bwana tunapoenda kujifunza, na tutakuwa na maombi Bwana, ukaonekane mtazamaji wangu anavyo mahitaji Baba, kupitia kipindi hiki Bwana ukakutana na mahitaji yake. Asante Mungu wa baraka, utakuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Tunalo somo ambalo tutajifunza na baada ya hapo tutakuwa na maombi. Somo ambalo tutajifunza siku ya leo linasema madhara ya wakwepaji wa maombi ya kufunga wakiwamo kanisani. Madhara ya wakwepaji wa maombi ya kufunga wakiwemo kanisani. Wakiwemo kanisani. Kama kanisa lina watu washirika wasiofunga, wanaopenda kula kula bila kuacha chakula, yapo madhara. Na kipindi cha leo tutaangalia madhara ya watu wa namna hiyo kama wapo, au yawezekana wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu unayenisikiliza, na wewe yawezekana ni miongoni wanaopenda msosi, wanapenda chakula, hawataki kufunga. Sasa tutaangalia madhara, lakini mtumishi wa Bwana unayefuatia kipindi hiki utafuatilia kwa ukaribu kujua kwamba hawa wanaokuwemo kanisani lakini hawataki kufunga, wao ni kula tangu tarehe 1 Januari mpaka tarehe 30 Desemba, wao ni kula chakula, wanakunywa asubuhi chai, mchana, usiku, na tumbo halijawahi kuwashukuru. Yapo madhara ambayo tutaona. Na kama mtu ameokoka na ana maombi, ameokoka na ana maombi ya kufunga, kushindwa kwake kutakuwa ni kwingi. Kushindwa kwake kutakuwa ni kwingi. Maombi ndiyo silaha yetu dhidi ya shetani. Maombi ndiyo silaha dhidi yetu ya shetani, na maombi ndiyo njia pekee inayojenga uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Mwanadamu na Mungu. Na kama mshirika ameokoka, anasema kufunga sio kwa muhimu, huyo atakuwa haijui Biblia. Huyo atakuwa haijui Biblia. Kama ameweza ameokoka na yeye anasema kufunga si kwa muhimu. Sasa hivi wapo wengi, wengine wanabisha kwamba kufunga sio kwa muhimu, kwamba kufunga Yesu alimaliza kila kitu. Huyo atakuwa haijui Biblia. Ukisoma katika vitu ambavyo Yesu alivisisitiza, vitu vitatu Yesu ambavyo alivipa kipaumbele na uzito sawasawa ni pamoja na kufunga. Soma katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6, Mathayo sura ya 6 utasoma mstari wa 2.
Na tutasoma mstari wa 5, mstari wa 6, 10 na mstari wa 16. Utaona kuna vitu vitatu Yesu amevisema kwenye maandiko na amevipa uzito sawa sawa. Mstari wa pili katika Mathayo 6 anasema, basi wewe utoapo sadaka. Anasema wewe utoapo sadaka. Mstari wa 5 anasema tena msalipo, tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali au wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Mstari wa 6 asema bali wewe usalipo, bali wewe usalipo. Mstari wa 16 asema tena mfungapo, tena mfungapo. Hapa anatuonyesha hizi ni ratiba ambazo zipo. Hapa asemi kwamba kama mtasali, iwapo mtafunga, endapo mtafunga, kama mtafunga. Kama angetuambia hivyo tungejua kwamba kufunga ni uchaguzi. Kama angesema kama mtafunga, kama iwapo mtafunga, endapo mtafunga, kama angesema hivyo tungesema ratiba ya kufunga ni ya hiari. Lakini tunachokiona hapa anasemaje? Anasema tena mfungapo. Anatuonyesha ni ratiba ambayo ipo, ni ratiba ambayo haikwepeki, haikwepeki. Sasa wewe kama unasema kufunga si kwa muhimu, kufunga si kwa muhimu, kama nilivyosema utakuwa hujui Biblia. Ukisoma maandiko utaona wenzetu Biblia imejaa watu waliofunga, watu waliofunga. Toka Agano la Kale imejaa watu waliofunga ili kufanikisha mambo yao, mahitaji yao. Sasa wewe kama ufungi, kama unakwepa maombi, kushindwa kwako ni kwingi. Kushindwa kwako ni kwingi. Utaweza kufanikiwa mpendwa bila maombi, bila maombi ya kufunga, bila maombi ya kufunga. Kama nilivyosema, kama mtu ameokoka na ana maombi ya kufunga, kushindwa kwake kutakuwa ni kwingi, kutakuwa ni kwingi. Soma maandiko tutaona Waamuzi sura ya 20 mstari wa 26, tuone je, kuna waliofunga? Kwenye Biblia imejaa waliofunga ambao walipeleka maiti, walielewa kuna nguvu katika kufunga. Waamuzi sura ya 20 mstari wa 26, 26 ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea wakaenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasogeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Hao wenzetu tunaona maandiko yanasema wakafunga siku hiyo hadi jioni. Au mambo ya chakula wakaweka pembeni, wakamlingana Mungu kwa kufunga, wakamtafuta Mungu, wakaelewa kuna siri katika kufunga, kuna siri katika kufunga. Ukisoma katika Esta sura ya 4, Esta sura ya 4, tutawaona wenzetu ambao na wao walifunga. Tunataka tuangalie kwamba je, kwenye Biblia kuna waliofunga? Esta sura ya 4 mstari wa 5 anasema, na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwapo na msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia la majivu. Hao wenzetu wakafunga. Walipoelewa mbele yao kuna hatari, mambo ya chakula wakaweka pembeni, mambo ya msosi kula kula wakaweka pembeni. Maandiko yanasema wakafunga. Na ukisoma utaona Esta yeye na yeye akatangaza mbiu Kwamba hakuna mtu kula, hakuna mtu kula, hakuna mtu kunywa siku 3. Tena akasema walikuwa wanafunga mpaka mifugo na yenyewe inafunga, mbwa wanafunga, mbuzi hawapi chakula, ng'ombe hawapi chakula, na wao wanafunga. Sasa kama wanyama walikuwa wanaweza kufunga, wewe mwanadamu unashindwa kufunga, unashindwa kufunga. Lakini ukisoma katika Samueli tunawaona wenzetu, je, walifunga? Je, wenzetu walifunga? Samueli sura ya 31. Samueli wa kwanza sura ya 31 mstari wa 13. Mstari wa 13 anasema, kisha wakaitwaa mifupa yao na kuizika chini ya mkwaju huko Yabeshi, nao wakafunga siku 7. Yaani wenzetu walipokuwa wanapatwa na msiba, wanapatwa msiba, wanafunga awali kwenye msiba. Sasa wewe unashindwa kufunga. Hawa wenzetu kwenye majonzi wamefiwa, wanaingia kwenye maombi ya kufunga. Wanaingia kwenye maombi ya kufunga. Samueli wa pili mstari wa kwanza, Samueli wa pili mstari wa kwanza, Samueli wa pili sura ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa 12. Mstari wa 10 anasema, wakaomboleza wakalia, wakafunga hata jioni kwa ajili ya Sauli na kwa ajili ya Yonathani mwanaye, na kwa ajili ya watu wa Bwana na kwa ajili ya nyumba ya Israeli, kwa sababu wameanguka kwa upanga. Tunaona hapa Sauli alipokufa, maandiko yanasema wapo waliofunga. Hawa walifunga kuomboleza, kumlilia bila kula, bila kula. Sio kama nyakati za leo. Nyakati za leo panapotokea msiba, msiba ukitokea watu wanaanza kuwaza msosi, wanaanza kuwaza chakula. Lakini hawa maandiko yanasema wakafunga, wakaanza kulia, wakaanza kuomboleza. Zaburi sura ya 109. Nataka nikupeleke haraka haraka tuangalie maandiko yanayoonyesha kwamba kufunga wenzetu walifunga. Na kumbuka somo letu linasema madhara ya wakwepaji wa maombi ya kufunga wakiwamo kanisani. Wakiwamo kanisani. Zaburi sura ya 109, tuone wenzetu walifunga. Wenzetu walifunga. Nyakati za leo watu kufunga imekuwa ni shida. Ukiitisha maombi ya kufunga kanisani unawapata wachache. Wengi wanapenda kula. Wengi wanapenda kula. Na nyakati za leo, siku za leo, siku za mwisho hizi, chakula cha siku za mwisho ni kitamu, haijawahi kutokea. Unakula asubuhi, unakunywa asubuhi chai na mkate na nini, masaa mawili utadhani ujala. Utadhani ujala. Zaburi 109 mstari wa 24. Mstari wa 24 anasema, magoti yangu yamedhoofu kwa kufunga na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta. Mwenzetu mtumishi wa Bwana anasema kwamba magoti yake yamedhoofu kwa kufunga, kwa kufunga, na mwili wangu umekonda kwa kukosa mafuta, kwa kukosa mafuta. Kwa hiyo anaonyesha jinsi ambavyo alifunga mpaka hali iliyomtokea. Tunaona tukasoma kwenye Biblia kwamba tukatoa mifano, Mungu alitembea na Daudi. Mungu alisema Daudi anapendeza moyo wake. Eti unaomba kwenye maombi, Mungu nijalie niwe kama Daudi, Mungu nifanye kama Daudi. Daudi wewe utaweza kuwa Daudi hata chakula unashindwa kula. Unaweza kuwa Daudi, chakula chenyewe kukiacha unakuwa shida. Huyu mwenzetu anasema alidhoofu kwa kufunga, alimtafuta Bwana kwa kufunga. Kwa hiyo wenzetu walilipa gharama kumwona Mungu. Danieli mtumishi wa Bwana ambaye alitupwa kwenye tundu la simba akatoka salama, akatoka salama. Mwingine anasema Mungu ulimlinda Danieli akiwa kwenye tundu la simba, ulimlinda akuzulika, nami nilinde. Angalia alikuwa ni mtu wa namna gani. Danieli alikuwa ni mtu wa namna gani? Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9 mstari wa 3. Maandiko yanasemaje hapo? Anasema nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu Ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Danieli alipojua kwamba mwisho wa wana wa Israeli kukaa utumwani umefika, ili waweze kutoka huko, akasema, akajua kuna kitu cha ziada, mojawapo ni maombi ya kufunga. Akaingia kwenye maombi ya kufunga. Akaingia kwenye maombi ya kufunga. Daniel alielewa kuna siri katika maombi ya kufunga. Alielewa kuna siri katika maombi ya kufunga. Kitabu cha Yoeli, kitabu cha Yoeli, Biblia imejaa watu waliofunga. Biblia imejaa waliofunga. Wewe na kushangaa kama unasema kwamba sio muhimu sana siku hizi kufunga kwa sababu ya afya. Ukifunga sana, wapo tuliofunga na bado afya iko vizuri. Ni wewe tu sababu zako hizo yawezekana unazosema. Yoeli sura ya pili, Yoeli sura ya pili mstari wa 12 asema, lakini hata sasa asema Bwana. Sasa haya ni maneno ya Mungu anawaambia hawa, asema lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Mungu anawaagiza hapa, ni Mungu mwenyewe anasema wamrudie yeye kwa mioyo yao yote kwa kufunga. Mungu anawaagiza wamrudie kwa kufunga, kwa kufunga. Kwa hiyo maombi ya kufunga ni ya muhimu sana, ni ya muhimu sana. Kama unataka kuona ushindi kwenye maisha yako, tutaona huwezi ukakwepa maombi ya kufunga, huwezi ukakwepa maombi ya kufunga. Luka sura ya pili mstari wa 37. Luka sura ya pili mstari wa 37. Huwezi ukakwepa maombi ya kufunga ukawa mshindi. Luka sura ya pili mstari wa 37. Sura ya pili mstari wa 37. Ehe, kuna mtu mmoja tumuone hapa. Asema naye ni mjane wa miaka 84. Aondoki katika hekalu ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu maandiko anasema alikuwa kwanza ni mjane, alafu alikuwa na miaka 84. Wewe unayenitazama, unayenifuatilia kipindi hiki, una miaka mingapi? Unasema umri umeenda, kufunga sasa hivi na umri. Huyu alikuwa na miaka 84. 84. Maandiko yanasema na umri huo wa miaka 84 alikuwa akifunga na kuomba siku zake zote. Siku zake zote. Wewe miaka ulionayo tu unaanza kuwa na visingizio kwamba unajua kufunga ni ngumu sana kwa hali niliyofikia. Kijana mdogo, mama, unashindwa kufunga. Huyu mwenzetu alikuwa na miaka 84 na maandiko yanasema 84, lakini huyu alikuwa akikaa hekaluni. Akikaa hekaluni. Aya, nimempenda sana huyu. Na umri wake wote alikuwa na visingizio. Anasema aondoke katika hekalu ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Kwa kufunga na kuomba. Sasa umri umeenda, sasa hivi sio wakati wa kufunga. Lakini maandiko yanasema alifunga na kuomba. Lakini ukisoma Matendo ya Mitume utaona kuna wenzetu walitaka kumuua Paulo. Walitaka kumuua Paulo kiapo, yani hawa wana nia mbaya, lakini wanatangaza kufunga. Yani walielewa kwenye kufunga kuna siri, ila maombi yao yakawa ni wamefunga kwa nia mbaya. Kwa nia mbaya. 23:21 Matendo ya Mitume 23:21 anasema basi wewe usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamuotea wamejifunga kwa kiapo Wasile wala wasinywe hata watakapomuua, nao sasa wako tayari wakitazamia ahadi kwako. Hao wenzetu maandiko yanasema walifunga, waliweka kiapo, wakakubaliana hakuna kula, hakuna kunywa mpaka tumuue Paulo. Nia yao ilikuwa ni mbaya, hawakufanikiwa. Lakini ninachotaka kuona, walijuaje kuna siri gani kwenye maombi ya kufunga? Walielewa ili wafanikishe mishe yao, wanahitaji maombi ya kufunga. Kwa hiyo walikuwa wanaelewa kuna siri katika maombi ya kufunga. Kama wewe una mtazamaji wangu unasema umeokoka, unasema wewe ni mwenda mbinguni, lakini unakwepa maombi ya kufunga. Unakwepa maombi ya kufunga. Au wenzetu walielewa kuna siri katika maombi ya kufunga. Kuna siri. Sasa tuyaangalie madhara. Madhara. Jambo la kwanza, madhara ya wakwepaji wa maombi ya kufunga wakiwemo kanisani. Jambo la kwanza ni mlango wa kanisa kupigwa na adui. Kama kanisa lina watu washirika wasiotaka kufunga, hao watakuwa ni mlango wa kanisa au washirika wengine sasa kupigwa na adui. Adui anapokuja anatafuta ni wapi palipo dhaifu ili apenye. Adui anapokuja kushambulia, kama adui anakuja kanisani ili apate mlango wa kuingilia, anatafuta ni nani palipo dhaifu, palipo dhaifu. Anajua akiwapata walio dhaifu ni rahisi kushambulia kanisa, kushambulia kanisa. Kwa hiyo sasa wale kama wamo ambao unatangaza maombi ya kufunga hawaonekani, wao ni kula, wao ni chakula, kula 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 kula, kama nilivyosema tangu tarehe 1 wanakula mpaka 31 Desemba, wao ni chakula, ni chakula, ni chakula. Hao watu ni rahisi kuwa mlango wa adui kulipiga kanisa, kulishambulia kanisa. Maana adui akija atawashambulia. Na wale kwa sababu ni wenzenu, kanisa mkishaanza kuabudu mmekuwa ni familia. Sasa mmoja akijeruhiwa, mmoja ni tayari kama familia nzima mmejeruhiwa. Tayari nyote mtaathirika. Kuna mambo mtasitisha kwa ajili yake. Nishawahi kukupa ushuhuda hapa kwenye kipindi kwamba kuna mtu mmoja alinishirikisha mahitaji yake. Aliponishirikisha mahitaji yake, na katika mahitaji yake na mimi nikapata maelekezo kwamba yale mahitaji yake afunge siku 3 masaa 12, na mimi nifunge naye masaa 12, masaa 12 siku ya kwanza, masaa 12 siku ya pili, masaa 12 siku ya tatu. Tukakubaliana, nikasema maelekezo niliyopewa, funga siku 3, masaa 12, masaa 12. Na mimi huku nitakuwa ninafunga niombe kwa ajili ya hitaji hilo. Nikamwambia siku ya tatu nitakupa maelekezo jambo gani la kufanya, Mungu alichokuwa ameniambia. Siku ya kwanza nimefunga, naye namuuliza, anasema baba, na mimi niko kwenye maombi, naendelea na maombi. Siku ya pili nimefunga. Sasa ilipofika muda wa saa 9, nikasema ngoja nimpigie nione anaendeleaje na maombi. Nampigia, asema baba, leo sijafunga. Mambo yamekuwa mengi, yameingiliana tena, ni baba nitaka nikutafute. Nikasema na mimi nafungulia hapa, ni maombi ya kwanza kufungua saa 9 za mchana. Sasa na mimi nifungie nini? Nijitese na nini? Mtu mwenye hitaji mwenyewe anapiga msosi. Siku hizi watumishi wa Bwana hata washirika wanapokuja kushirikisha hitaji lake, muangalie kwenye uso wake, ana uchungu na hilo jambo. Mwingine anakuja kushirikisha hitaji lake, lakini hata uso wake hauna hata uchungu na hilo hitaji. Mtu anakushirikisha hitaji la ndoa yake, huku anameza, huku anakula Big G. Kama ndoa yangu ina shida, huku anakula Big G. Huyo utetezaji, wakati mwingine washirika wanatutesa bure hao washirika. Anapenda sana chakula. Sasa yule nimefunga naye tena sio siku nyingi.
Nimefunga naye siku ngapi? Siku 3 masaa 12. Na hitaji la kwake. Siku ya pili amekula chakula. Amekula chakula. Eti ameshindwa kufunga. Kwa kuna mambo mengine inawezekana Mungu hajakutendea. Tatizo ni wewe, sio Mungu. Jambo la pili ni chanzo cha adui kuingia kanisani. Sio kupigwa tu, ni chanzo cha adui kuingia kanisani. Kwamba inakuwa ni mlango wa adui kuingia kanisani. Kusoma katika Yoeli, Yoeli anakataa asiwepo dhaifu. Katika katikati yao anasema asiwepo dhaifu, maana alielewa madhara akiwepo dhaifu. Akiwepo dhaifu. Kwa hiyo watu hao ambao wanapenda chakula hawataki kuachilia chakula. Yoeli sura ya 3 mstari wa 10 anasema yafueni majembe yenu yawe panga na miundu yenu iwe mikuki. Asiye dhaifu, aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Yoeli anawaonyesha watu hawa. Yoeli anakataa asiwepo mtu dhaifu miongoni mwao. Alielewa kwamba akiwemo dhaifu miongoni mwao ni chanzo cha adui kuingia katikati yao. Katikati yao. Kwa hiyo kanisa likiwa ni moto, wote ni waombaji, nakwambia adui hagusi. Kila anayekuja anakuta ni moto. Kila anayekuja ni moto. Kila mtu anayekuja ni mtu wa maombi. Adui hagusi. Inawezekana wewe umekuwa ni mlango wa kulifanya kanisa unapoabudu lishambuliwe. Inawezekana kwenye maombi ufungi. Siku moja tukawa na maombi ya siku 3 kavu pale kanisani kwangu. Katika siku 3 kavu wapo watoto wadogo na wao walifunga siku 3 kavu. Nikawaita mbele siku ya ibada ya Jumapili. Nikamwambia nyewe unashindwa kufunga, hawa wamekuwa ni mfano hawa. Dogo primary wadogo wamefunga, wamekuwa ni mashujaa, waombaji. Kuta mtoto mdogo bado akiingia kwenye kuomba utafurahi anavyoomba. Jasiri, amejaa maombi. Wewe unashindwa hata maombi ya masaa 12. Masaa 12. Masaa 10. Kwa hiyo Yoeli anasema asiwepo aliye dhaifu, anakataa. Kwa sababu ni chanzo cha adui kushambulia. Ni chanzo cha adui kuingia ndani. Kama kuna mtu dhaifu, ataangalia humu, nikija yule ni dhaifu. Ni dhaifu. Hapa nitapata nafasi pa kupenya. Pa kupenya. Pa kupenya. Zote wanasema, kuna msemo unasema ukiona mende anapita kwenye majivu, fahamu hakuna moto. Kwa hiyo kama adui shetani na mapepo yake anaweza akaja kanisani akakaa, fahamu kanisa kuna tatizo, hakuna moto. Kama tunaweza tukaabudu na wachawi, na wachawi na wenyewe wameingia wanatamba, ujue hapo kuna tatizo. Tuna tatizo. Lazima kanisa liwe na moto, na moto utakuja kwa namna ya maombi. Lakini kama wamo wengine wakwepaji, nyewe mnawasha moto, mnaomba, wao wanakuja wanazima kwa sababu ya udhaifu wao. Udhaifu wao. Jambo la tatu, hawatapata ufahamu maalum kutoka kwa Mungu. Hawa wakwepaji wa maombi ya kufunga wakiwemo kanisani, madhara yatakayowapata, hawatapata ufahamu maalum kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu. Kutoka kwa Mungu. Hao watu wasahau kupata ufahamu maalumu kutoka kwa Mungu. Kusoma katika Ezra sura ya 8, Ezra sura ya 8. Ezra sura ya 8 mstari wa 21 Asema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uwezo na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Haleluya! Hao wenzetu walielewa kwamba kuna mahali wanaenda, ushindi wao ni maombi, kwamba hii safari walionayo bila maombi, hii safari imejaa maadui njiani, hii safari imejaa upinzani. Aliyekuwa anaongoza Ezra akasema, kweli nimeshamwambia mfalme jinsi Mungu wetu anavyotenda mambo makubwa, jinsi Mungu wetu atakavyotushindia. Sasa akaelewa pasipo kuomba, maombi ya kufungwa kuna kupigwa, kuna kuaibika, kuna kuaibika. Akatangaza mbiu, asema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, penye mto Ahava. Akatangaza maombi ya kufunga, maombi ya kufunga. Alielewa, wenzetu walielewa kuna siri kwenye maombi ya kufunga. Sasa hivi wapo watumishi, sasa hivi wapo watumishi wengi, wengine wa uongo, wanasema eti kufunga sasa hivi sio kwa muhimu, eti kufunga sasa hivi sio kwa maana. Au utakuta ni wenyewe wanapenda msosi, watumishi wenyewe wanakula sasa wanaona hapa watafuta visingizio hivyo kwamba umuhimu sio muhimu kufunga. Yesu mwenyewe ambaye ndiye kielelezo chetu, ukisoma maandiko anasema alifunga siku 40. Watumishi wa Mungu akina Paulo anatangaza kwamba alifunga. Katika vitu ambavyo anasema ujipatie sifa njema, anasema pamoja na kufunga. Pamoja na kufunga. Sasa unasema kufunga sio kwa muhimu. Hivyo ni visingizio vya walioshindwa. Yaani ukiona mtu anasema hivyo, fuatilia maisha yake uone alishashindwa. Lakini washindi lazima waseme kufunga kupo. Haleluya! Kufunga kupo. Wenzetu walifunga, ushindi wao ulipatikana kwa kufunga. Hawa wanasema walipofunga na kujinyenyekeza, wanasema basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatakabari. Mungu akawa pamoja nao. Lakini siri ilitoka kwenye maombi ya kufunga, kutoka kwenye maombi ya kufunga. Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13. Je, Yesu baada ya kuondoka wengine waliendelea na maombi ya kufunga au waliendelea na kula? Maana wengine wanasema ilikuwa kipindi kile. Matendo ya Mitume sasa tuone. Wenzetu waliendeleza maombi? Waliendeleza maombi ya kufunga? Matendo ya Mitume 13, 13 mstari wa 2 na wa 3. Andiko linasema basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Hawa walipokuwa kwenye kufunga na kuomba, Roho Mtakatifu akaachilia ufahamu. Akaachilia ufahamu. Akasema nao wakati wakiwa kwenye maombi ya kufunga. Akawasema nao, akawapa maelekezo.
Katika kufunga. Na hatufungi kwa sababu hatuna chakula. Chakula kipo. Usije ukatangaza maombi umekosa chakula, unasema ndio leo nifunge. Unafunga, chakula kipo cha kutosha. Unafunga. Na kufunga sio kujitesa. Sio tunajifunga kwa jikomoa, hapana. Kufunga mojawapo kunatiisha mwili. Maana siku zote mwili hautaki kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa unapofunga ukaunyima posho huo mwili, ukaunyima posho, maana wenyewe posho yake unataka chakula cha asubuhi, mchana ule, usiku ule, ndio kawaida ya mwili. Sasa kuna wakati lazima unyime posho. Unawaambia wewe mwili leo usitegemee chochote, usitegemee msosi leo. Sasa ukiunyima posho huo mwili unadhoofika. Na maombi ya kufunga yanafanya roho iwe makini, iwe makini, iwe makini. Sasa hao wenzetu wakasema basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, wakiwa kwenye maombi ya kufunga, asema Roho Mtakatifu akasema. Huo ufunuo waliupata wakati wa kufunga na kuomba. Roho Mtakatifu ndio anawapa maelekezo, ndio anawapa jambo la kufanya, wafanyeje. Sasa wewe wakati mwingine una maombi ya kufunga, hata kusikia sauti ya Mungu wewe uisikii. Usiku unakula unashiba mpaka unavimbiwa. Ukilala usiku unalala unakimbizwa, unaanguka kwenye mashimo. Mungu anaona huyu ameshiba sana, ngoja wote anakimbizwa, angalau akalale vizuri. Hao walipokuwa nafunga, Mungu anawapa maelekezo. Sawa tatu, ndipo akisha kufunga na kuomba, wakamwekea mikono, wakawekea mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Baada maelekezo waliyapata wapi? Wakati wa kufunga, wakati wa kuomba, ndipo wakapata maelekezo, wakapata maelekezo. Jambo lingine, haya madhara ya wakwepaji wa kufunga wakiwa kanisani. Jambo lingine, hawawezi kupata nguvu za kiroho. Hawa wanaopenda chakula wanaopenda msosi hawa, yani wasahau kupata nguvu za kiroho, watakuwa wanapepesuka pepesuka. Kuna watu kwenye mili ukiwaona wako vizuri, lakini roho zao zinapepesuka. Unajua, kama pangekuwepo na mzani, kama ungekuwepo mzani wa kupima kilo cha mtu, kilo za rohoni. Unakuja kanisani, mchungaji anaweka mzani kama ule mzani wa kupima kilo za mwilini. Tunaweka mzani alafu tuna kila mshirika apite, kwamba sasa tupite tuangalie una kilo ngapi za rohoni. Watu wengine tungecheka. Yaani unavyomuona alivyo kama roho, nguvu za mwili za rohoni zingekuwa zinapimwa, wengine utakuta na kilo za mtoto. Kwenye mwili kilo kweli zimejaa, lakini rohoni kama tungekuwa tunapima, kuna mzani wa kupima kilo. Wewe unafikiri una kilo ngapi wewe unanitazama, unanisikiliza? Kama kilo zingekuwa zinapimwa za rohoni. Kwa hiyo hawawezi kupata nguvu za kiroho. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Kuna jambo la kuona hapo. Hawa watu ambao hawataki kufunga. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hapa naelezea habari za Mungu kwamba huyu Mungu anaweza kufanya mambo makubwa mno. Anasema kuliko, yani uwezo wake, kuliko tuyaomba, yani kuliko unayoyaomba, lakini na unayowaza. Lakini kuna kigezo. Kigezo ili Mungu afanye mambo makubwa mno, kuliko tuyaombayo na tuyawazayo. Vigezo na masharti huzingatiwa. Vigezo anasemaje? Kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Itendayo kazi ndani yetu. Kwamba kigezo cha Mungu kutenda mambo makubwa inategemea na nguvu za rohoni ulizonazo. Nguvu za rohoni ulizonazo. Kwa hiyo kama una nguvu ndogo za rohoni, usitarajie kuona matokeo makubwa kutoka kwa Mungu. Maana yeye anasema anatenda mambo makubwa kuliko tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani mwetu. Kwa hiyo nguvu kidogo, tarajia kuona matokeo madogo. Sasa wewe nguvu za rohoni, na nguvu za rohoni moja wapo yani zinakuja kwa maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga. Sasa kama una maombi ya kufunga, usitarajie kuzalisha nguvu za rohoni, usitarajie. Kwa hiyo mtu ambaye yeye sio mfungaji, yeye sio mwombaji kwenye maombi ya kufunga, afahamu hatapata, hawezi kupata nguvu za kiroho, hawezi kupata nguvu za kiroho, nguvu za kiroho. Namba 5, kuna baadhi ya mambo hatajibiwa na Mungu. Huyu mtu ambaye afungi, yeye maombi yake yote ni kula. Kula sawa, sio kila maombi utafunga. Kuna maombi unaweza ukaomba bila kufunga na Mungu akasikia sawa. Lakini hapa imesema kuna baadhi, kuna mengine atajibiwa hata kama ameshiba atajibiwa. Lakini kuna baadhi ya mambo hatapata majibu ya Mungu. Soma Mathayo 17:21. Mathayo 17:21. Mathayo 17:21. Mathayo 17:21. Biblia inasema 17:21, anasema lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Sehemu nyingine Yesu anasema mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Hao wenzetu kuna wakati wanamwendea Yesu wanafunzi wake, na hapo walikuwa wameshindwa kukemea pepo. Jana alikuwa na pepo la kifafa, baba yake akapeleka kwa wanafunzi wake. Yesu akiwa mlimani, lakini Yohana, Petro na Yakobo wako mlimani wanaomba. Piga mao, wakiwa wanaomba wale wakaletewa mtu ambaye baba akaleta mtoto ambaye anakuwa kifafa. Kemea, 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 ikashindikana. Omba, omba, ikashindikana. Sasa Yesu aliporudi, aliposhuka, jamaa akawaambia, hao watu nimewaletea wameshindwa kuomba. Yesu aliwakemea. Akasema, nyinyi kizazi kilichopotoka, nitakaa nanyi mpaka lini? Hakufurahishwa jambo hilo. Sasa hao jamaa wanafunzi wake walipokuwa faragha wako pamoja na Yesu, wakabidi wamuulize kwa nini wao wameshindwa. Yesu ndio anawaambia kanuni, utaratibu. Akasema mambo mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kuna mengine yanawezekana hata usipo, lakini anasema yapo mengine. Yawezekana wewe hilo jambo unalopitia ni liko kwenye kundi la mengine. Kuna lazima kufunga. Yesu anasema mengine hayawezekani ila kwa kufunga na kuomba. Kwa hiyo kama huyu anapenda mambo ya kula, hataki kufunga, afahamu ya kwamba kuna baadhi ya mambo atajibiwa na Mungu. Yapo mengine atajibiwa, lakini kuna mengine hatajibiwa na Mungu. Mungu ameweka kanuni, ameweka utaratibu kwamba kuna lazima Mkristo ufunge. Na ukifunga Bwana akakutendea hilo, lazima ufunge. Yaani funga yawe ni maisha.
Ndio maana tumesoma katika Mathayo sura ya 6, anasema tena mfungapo, kutuonyesha ni ratiba ambayo ipo. Ni ratiba ambayo haikwepeki. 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 Kama unamaliza mwezi mzima hujafunga hata siku moja, wewe Mkristo, wewe ni kula tu na unajiona uko salama. Unajua shetani, unaweza ukawa umeokoka, lakini kama huna madhara kwenye ulimwengu wa roho, shetani hana shida na wewe. Yaani kama umefunga, umeokoka, kanisani unaabudu, lakini uleti madhara kwenye ulimwengu wa shetani, shetani hana shida na wewe. Wenye shida wanaomtisha shetani ni waliookoka na wanaleta madhara kwenye ulimwengu wa giza. Hao ni tishio kwa shetani. Lakini kuna wengine hawana madhara, hawana shida. Shetani hana shida nao, anasema hawa hamna shida. Ni kama ndoa, kuna ndoa zilizo kwenye kusudi la Mungu, kuna ndoa ambazo haziko kwenye kusudi la Mungu. Ndoa zilizo kwenye kusudi ambazo haziko kwenye kusudi la Mungu, unaweza kukuta hazina shida, inaendelea tu, hamna msukosuko. Lakini kama kuna ziko kwenye kusudi la Mungu, lazima kuna mahali zitapita kwenye tikisiko. Haleluya. Kwa hiyo kama ufungi na huoni shida yoyote, huoni madhara yoyote, wewe shetani anakuenjoy. Unasema huyu hamna shida, huyu hana madhara yoyote kwenye ufalme wangu wa giza. Kwa hiyo unasema mimi nifunge kwa ajili gani? Mbona mambo yote yanaenda, hamna shida, kazini hamna shida, kwenye ndoa hamna shida, kwenye uchumi. Shetani yawezekana anakuenjoy. Walio na madhara ambao wanatikisa kwenye ufalme wa shetani, shetani hao watu kwao ni tishio, kwao ni tishio. Waliookoka halafu wanaleta madhara kwenye ulimwengu wa giza. Wanavunja madhabahu za kichawi, wanavunja madhabahu za ajali, wengine wanapata ajali za kutengenezwa. Wanaomtafuta hao ni tishio, hao ni tishio, hao ni tishio. Sasa hao watu wakauliza Yesu, tumeshindwaje sisi? Tatizo ni nini? Mbona tumepambana? Mbona kweli kama ni kukemea tumekemea? Yesu anawaambia, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo yapo mambo mengine, msikilizaji wangu, kwamba yanakuhitaji mtafute Bwana kwa njia ya maombi. Kama unasema fika mahali maombi ya kufunga yawe kama ni maisha. Kama ni maisha. Sio unakitangaza maombi ya kufunga mpaka unasikia tumbo linaanza kuwa na kizunguzungu. Yaani mchungaji akitangaza maombi kwamba wiki ijayo tuna maombi, tena haya anatangaza ya siku tatu, sijui siku ngapi kavu, masaa 12. Yaani unasikia unaanza kizunguzungu kwenye tumbo. Tumbo unasikia linaanza kunguruma. Hiyo limesikia kuna maombi ya kufunga. Unashangaa, unatangaza, unatafuta visingizio vya ugonjwa. Unatafuta eti unameza Panadol ili utangaze kwamba uko kwenye maombi, uko unaumwa. Lakini hiyo yote ni uoga wa kufunga. Uoga wa kufunga. Uoga wa kufunga. Na wewe ndio unataka wetu uone matendo makuu ya Mungu. Unataka Bwana akutetee kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye kazi. Kwenye kazi. Yaani nyakati za leo ndio maana watu mnakimbizana na maombi. Sasa hivi ukifungua kanisa, ukiandika maombi na maombezi linajaa haraka. Kwa sababu watu wanakimbiza sana, hawataki kuomba. Hawataki kuomba. Wao wanataka kuombewa tu. Kuombewa, kuombewa. Hawataki kusimama wenyewe. Yesu alisema tena mfungapo, tena usalipo. Fika mahali na wewe ujisimamie. Sio kila saa unakimbizana. Unaenda hapa na hapa. Unapanda magari na nauli kubwa ambayo ungekula vyakula vizuri. Eti unatafuta mtumishi akuombee. Hutaki kujisimamia. Nyakati za leo Wakristo wengi na kanisani wanakimbizana, wanatoka kanisa hili wanaenda kanisa hili. Inawezekana hata wewe ni mmojawapo ambao umekuwa kuzunguka zunguka. Yesu unatafuta miujiza. Muujiza unao wewe.
Muujiza unao wewe. Ukiamua kufunga ukaomba, hiyo inawezekana. Hadi mwingine anapanda mpaka anaenda nje ya nchi. Huyo Mungu sana anasema kuna wakati Mungu Yeremia, Ezekieli 23, Mungu anasema mimi niko karibu na wewe. Mungu yuko karibu na wewe, unakimbizana, unamtafuta Mungu wapi? Hata kanisani kwako Mungu yupo. Wengine kazi siku za leo wamemtoa Mungu kanisani. Eti mimi nahama kanisa hapa Mungu hayupo. Wewe Mungu umemuondoa. Mungu sana anasema walipo wawili, watatu yeye yuko katikati yao. Sasa kama yuko katikati yao wewe unahama, unasema Mungu, wewe umemuondoaje Mungu kwenye kanisa? Eti mimi hapa kanisa ninahama, Mungu hayupo. Mungu hayupo. Umemweka wapi? Wakati anasema walipo wawili watatu wamekusanyika, yeye yuko katikati yao. Mungu yupo, tatizo ni wewe. Wewe ndio una Mungu. Usikimbie kanisa. Mtafute Mungu aonekane sasa, si unakimbia kwamba eti mimi ni kanisa nahama, Mungu hayupo. Mungu yuko wapi? Mungu yupo. Kama hayupo mlete sasa wewe unampikia. Kwa kwenye kazi leo shirika wengine wamemuondoa Mungu kanisani. Eti mimi kanisa ni Mungu hayupo. Mungu hayupo. Wakati yeye anasema yupo. Sehemu yenye madhabahu yake yupo. Kama kuna madhabahu ya Mungu wa kweli aliye hai yupo. Sasa wewe unasemaje kwamba Mungu hayupo? Kwa semaje Mungu kwamba Mungu hayupo? Hivyo vyote ni visingizio. Hizo zote ni sababu sio za msingi. Namba 6, tunapoenda kumalizia, hawawezi kushinda ushindani wa shetani. Hao watu wanaopenda chakula, wanaopenda msosi, hawawezi kushinda ushindani wa shetani. Hawawezi. Hawawezi. Wao watakuwa ni kugaragazwa na shetani. Wao shetani atawafanya danadana. Hawawezi kushinda ushindani wa shetani. Hawawezi. Hawawezi. Yaani kama wewe ufungi, mimi nakwambia kwa shetani anakuenjoy. Anakufanya danadana, anakupiga kama wanavyopiga mpira danadana. Huwezi ukashinda ushindani wa shetani bila maombi ya kufunga. Bila maombi ya kufunga. Bila maombi ya kufunga. Tusome katika Mambo ya Nyakati wa Pili, tunapomalizia tutaona wenzetu walipokuwa wanaenda kwenye vita, kwenye upinzani, wakaelewa hapa ili tushinde. Siri ya kushinda kwenye hii vita ni maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga. Wakajua bila maombi hakuna ushindi. Na wewe nataka nikwambie msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, bila maombi ya kufunga kuna vitu utaferi tu. Utaferi tu. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 3, na wanasema Yehoshafati akaogopa, akauelezea uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Tunaona hapa Yehoshafati aliona upinzani, vita vilivyopo, alianza kupambana na wafalme ambao wameshinda vita. Akaona huu hapa ushindi hatupati, tunahitaji maombi ya kufunga. Akatangaza maombi ya kufunga. Akaona hapa tunashindwa, tunaye Mungu. Sasa hapa ni maombi ya kufunga. Wakatangaza maombi ya kufunga. Walipotangaza maombi ya kufunga, ukiendelea kusoma hiyo Mambo ya Nyakati sura ya 20, Mambo ya Nyakati wa Pili, utaona huko mbele jinsi Mungu anawapa maelekezo. Yaani vile vita walishinda kirahisi. Lakini hayo yote maelekezo walipewa na Mungu wakati wa maombi ya kufunga. Mungu akawaambia kitu chepesi sana. Akawaambia waandae waimbaji. Waimbaji. Mungu aliwaambia kitu cha ajabu sana. Waandae waimbaji. Nao waimbaji wawe mbele. Hivyo vita Mungu alivimaliza mwenyewe. Akawapiga kwa kipigo cha hatari, lakini maelekezo waliyapata wakati wa kufunga. Wakapata ushindi wakati wa kufunga. Hata wewe msikilizaji wangu, na mtazamaji wangu kwamba maombi ya kufunga ni ya muhimu sana. Maombi ya kufunga ni hatua kubwa zaidi kuliko maombi ya kawaida. Mtu anapoingia anaamua kuwa anakaa pembeni, anaweka chakula pembeni kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Fahamu ya kwamba maombi ya kufunga ni maombi ya zaidi ya kujinyenyekeza mbele za Mungu. Ya kujinyenyekeza mbele za Mungu. Kwa hiyo msikilizaji wangu, fahamu ya kwamba kama una maombi ya kufunga kuna hatari ya kuendelea kushindwa. Na kama nilivyosema, yapo madhara ndani ya kanisa kama wapo wakwepaji wa maombi ya kufunga wakiwemo kanisani. Yapo madhara. Na sasa wewe usiwe miongoni mwao wanaoleta madhara ndani ya kanisa kwa sababu ya kutokufunga. Na tunapomalizia, nataka niombe pamoja na wewe. Umesikiliza kipindi hiki popote ulipo. Inawezekana pia unalohitaji, unayo changamoto, unayo shida mbalimbali. Kipindi hiki kimekuwa ni baraka sana. Watu wengi wamefunguliwa. Kuna namba hapo kwenye skrini, watu wengi wamekuwa wakiitumia kutuma message, wengine wakipiga na kunishirikisha mahitaji yao. Na nilikwambia mambo mengine yanahitaji ushauri. Mengine kabla hujaombewa yanahitaji ushauri. Usifike mahali ukaanza kuanza kuhesabu watumishi. Nimeenda huyu ameniombea, sijapata majibu. Mambo mengine yanahitaji ushauri. Nitakuombea, lakini ni vizuri tumia namba hiyo kwenye skrini ili tuwasiliane. Mwingine kushauri, wengine walikuwa mbali. Kuna mmoja nimemshirikisha, nikamuunganisha na mtumishi mmoja alipokuwa ili amuombee kwa karibu zaidi. Kwa hiyo unapotumia namba hii hata nitakapoomba ni vizuri sana ili uendelee kupata maombi na uendelee wakati mwingine kushirikishwa namna gani ya kufanya. Basi unaweza ukafumba macho yako hapo ulipo. Tunapokea mahitaji yetu kwa imani. Lakini huyu Mungu anafanya mambo makubwa. Hata hitaji ulio nalo anaweza. Nataka sasa niombe pamoja na wewe. Pamoja na wewe. Basi niombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa msikilizaji na mtazamaji ambaye amefuatilia kipindi hiki cha kwamba pasipo maombi ya kufunga kushinda ni ngumu sana. Amesikia na ameelewa. Na sasa Baba analohitaji, analo changamoto anayopitia hata sasa. Bwana amesikia kipindi hiki, inawezekana ameelewa kwamba kupitia kipindi hiki hiyo hitaji alilonalo Baba litaenda kuondoka. Bwana wa mbingu na nchi, wewe uliyesema ni Bwana kwa wote wenye mwili, alipo jambo gumu linaloshindikana kwako, na bado umesema yasiyowezekana kwa wanadamu kwako yanawezekana. Hili hitaji alilonalo Baba kwako linawezekana, kwako linawezekana. Shida aliyonayo Baba ni jepesi, hata kama ameombewa muda mrefu, hata kama ni ugonjwa, madaktari wamesema hakuna kupona, bado kwako Yesu inawezekana. Ninamsogeza kwako kwa imani aliyoichukua ya kufuatilia kipindi hiki, natamka uzima juu ya maisha yake kwa jina la Yesu. Kama ni udhaifu juu ya mwili wake, kama ni ugonjwa juu ya mwili wake, Baba umesema kila pando lisiyopandwa nao utang'olewa. Ninang'oa pando juu yake. Magonjwa yote yenye majina yaliyotamkwa juu yake, HIV ni jina, kansa ni jina, kisukari ni jina, presha ni jina, na liita jina la Yesu lenye uweza kuliko majina yote hayo. Kwa jina la Yesu kila ugonjwa uliokukamata ukatoweke, ukawe mzima katika jina Yesu. Wewe uliyelala kitandani hapo, natamka uzima juu yako, ukainuke na ukawe mzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tatizo ulilonalo, inawezekana ni kazini, Bwana kutana hitaji lako, kwenye ndoa, changamoto kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye biashara, Bwana kutetee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akukumbuke, akutoe kwenye mateso hayo katika jina la Yesu. Bwana amesema waje wote wenye kulemewa na mizigo, nawe utawapumzisha. Mzigo wa baba huyu, mama huyu, kijana huyu, binti huyu, mtoto huyu, Bwana ukauondoe katika jina la Yesu. Maana umesema Tukuita wakati wa mateso, utatuokoa nasi tutakutukuza. Kwa mateso ya mtu huyu Bwana ukayaondoe, ili akajue ya kwamba wewe unaweza, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru, asante kwa sababu umetenda, katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Tumia namba hizo unishirikishe kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Tukutane tena wakati mwingine. Endelea kufuatia vipindi vinavyoendelea katika Sibuka TV na Lindi FM. Ubarikiwe na Bwana. Amen.
EAGT. Sibuka TV.